Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na tulikuwa tumefikia katika masala yanayohusiana na makafiri kukanusha kufufuliwa baada ya kufa, na ndio Sheikh alisema katika kitabu kama hiki, waqad ankara alkafiruna alba'tha ba'da almaut, makafiri wamekanusha kufufuliwa baada ya kufa, zaimina anna dhalika ghairu mumkin, wakidai ya kwamba jambo kama hilo haliwezekani. Wa hadha zamu batilun, lakini madai hayo ni madai ya batili. Dalla ala butlanihi ash-shar'u wal-hissu wal-aqlu, na ubatili wake umethibitishwa na sheria, ubatili wake umethibitishwa na hisia, na ubatili wake vile vile umethibitishwa na akili. Katika kikao kilichopita tuliona ubatili wake umethibitishwa na sheria, tukaona dalili katika aya zama alladhina kafaru alla yub'athu ila akhir al-aya. Na leo inshallah tunasoma kubatilishwa kwake kwa hisia. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah aendelea anasema, wa amma al-hissu, ama ushahidi wa kihisia unaobatilisha madai ya hawa makafiri ya kuwa hakuna kufufuliwa, asema faqad ara Allahu ibadahu ihya al-mauta fi hadhihi dunya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaonyesha waja wake kufufuliwa kwa maiti hapa hapa duniani. Wa fi surati al-Baqara, katika suratul Baqara, khamsatu amthilatin ala dhalika, kuna mifano mitano juu ya jambo kama hilo, yani maiti kufufuliwa baada ya kuwa wamekufa. Wahia nazo almithalu alawwal, mfano wa kwanza, qaumu Musa hina qalu lahu, ni kisa cha watu wa Nabii Musa walipomwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, sisi hatutokuamini mpaka tumuone Allah subhanahu wa ta'ala waziwazi. Fa amatahu Allahu ta'ala thumma ahyahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala aliwafisha kisha akawafufua. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala mukhatiban bani Israil, na kuhusu hilo Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwaambia Bani Israil, wana wa Israil, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, na nyinyi mliposema ewe Musa, hatutakuamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu waziwazi. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tandhurun, basi radi ikawapiga nanyi mkawa mnatazama. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tukawafufua baada ya kuwa mmekufa. La'allakum tashkurun, basi ili mpate kushukuru. Kwa hivyo huu ni mfano wa kwanza, mfano wa Nabii Musa na kaumu yake Bani Israili. Almithalu thani, mfano wa pili, fi qissati alqatili alladhi ikhtasama fihi Banu Israil, ni kisa cha mtu ambaye kwamba aliyeuawa miongoni mwa Bani Israil. Sasa watu wakagombana kujua ni nani ambaye kwamba aliyemuua. Fa amarahumullahu ta'ala an yadhbahu baqara, Allah subhanahu wa ta'ala akawaamuru, akawaamrisha ili wachinje ng'ombe. Kwa sababu gani? Fayadribuhu biba'dhiha liyukhbirahum biman qatala, kisha wampige maiti yule aliyekufa.
Kutokamana na sehemu ya ile ng'ombe ambayo kwamba aliyokatwa, ili awaambie ni nani ambaye kwamba aliyemuua. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala, na katika hili Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, na mlipoua mtu mkaanza kutuhumiana kuhusu jambo hilo, kila mtu anamtuhumu mwenzake. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akitoa wazi yale ambayo kwamba mliokuwa mkiyaficha. Faqulna dhribuhu bibadhiha, tukasema mpigeni kwa sehemu ya ng'ombe huyo, mpigeni huyo maiti. Kadhalika yuhyi llahu almauta, hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyowafufua maiti. Wayurikum ayatihi la'allakum taqilun, na anakuonyesheni ishara zake ili mpate kufahamu. Kwa hiyo huu ni mfano wa pili kuonyesha namna Allah subhanahu wa ta'ala anafufua maiti baada ya kuwa amekufa. Almithalu thalith, mfano wa tatu, fi qissati alqaumi alladhina kharaju min diyarihim firaran min almaut wa hum uluf, ni kisa cha watu ambao kwamba waliotoka majumbani mwao kwa maelfu wakikimbia kufa. Fa amatahum Allahu ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafisha. Thumma ahyahum, kisha akawafufua. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala, na katika hilo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut, je, hukuwazingatia wale ambao kwamba waliotoka majumbani mwao kwa maelfu? Kwa sababu gani? Wakikimbia kifo. Faqala lahumullahu mutu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia kufeni. Thumma ahyahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafufua. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadla kubwa kwa watu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Kwa hiyo huu ni mfano wa tatu. Almithalu rabi', mfano wa nne, fi qissati alladhi marra ala qaryatin mayitatan. Mfano wa nne ni kisa cha yule mtu ambaye kwamba aliyepita katika kijiji kama kile kilichokuwa kimeharibika kabisa. Fastabada an yuhyiha Allahu ta'ala, basi akastajabu sana, akasema Allah subhanahu wa ta'ala atakifufuaje kijiji kama hiki ambacho kwamba kimekufa. Fa amatahu Allahu ta'ala mi'ata sanatin thumma ahya, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha mtu kama huyu kwa miaka 100, kisha baadaye akafanya nini? Akamfufua. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala, na katika jambo kama hili Allah subhanahu wa ta'ala amesema, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, au kama yule ambaye kwamba aliyepita katika kijiji kama kile kilichokuwa kimeanguka paa zake. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, akasema Mwenyezi Mungu atakifufuaje kijiji kama hiki baada ya kuwa kijiji kama hiko kimekwisha, kimekufa. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha baada ya miaka 100, kisha akamfufua. Qala kam labith, akasema umekaa muda gani? Qala, akajibu huyu mtu, labithtu yawman au ba'da yawm, nimekaa siku moja au sehemu ya siku. Qala, basi akaambiwa, bal labithta mi'ata amin, bali umekaa miaka 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako na kinywaji chako havijaharibika. Wanzur ila himarika, au na vile vile umwangalie punda wako. Walinaj'alahu ayatan linnas, Mwenyezi Mungu akasema, na ili tukufanye kuwa ni ishara kwa watu. Falamma tabayyana lahu, basi alipobainikiwa akasema, qala, akasema, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ninajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo huu ni mfano wa nne.
Kwa kumalizia, mfano wa tano, almithalu alkhamis, mfano wa tano, fi qissati Ibrahim al-Khalil, ni kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Hina saala Allahu ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuriyahu kaifa yuhyil mauta. Nabii Ibrahim alipomwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe namna vile anavyofufua maiti. Faamarahu Allahu ta'ala an yadhbaha arba'atan min at-tayr. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Nabii Ibrahim kuwagawanya wale ndege vipande vipande juu ya mlima, yani awachinja na wagawanye vipande vipande juu ya mlima ambao kwamba uliozunguka. Thumma yunadihunna, kisha awaita wale ndege. Fataltaimul ajza'u ba'dhuha ila ba'd, vipande hivyo vikakusanyika kila kimoja na kingine vikakusanyika tena. Wayatina ila Ibrahima sa'ya, na wale ndege wakamjia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kwa haraka sana. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala, na katika hili Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi almauta, na Ibrahim alayhi salam aliposema kumwomba Mola wake, Mola wangu nionyeshe jinsi unavyowafufua maiti. Qala awalam tu'min, Allah akasema, je, hujaamini? Qala, Nabii Ibrahim akajibu akasema, bala walakin liyatma'inna qalbi, ndiyo, naam, ndiyo, lakini ili moyo wangu upate kufanya nini? Utulie. Qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayk, Allah akamwambia basi chukua ndege wanne kisha wakusanye kwako. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha weka sehemu ya kila mmoja juu ya kila mlima. Thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya, alafu waite hao ndege watakujia kwa haraka. Wa'lam, na ujue, anna Allaha azizun hakim, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Sheikh aendelea anasema, fahadhihi amthilatun hissiyatun waqi'iyya, hii ni mifano ya kweli, ni mifano ambayo kwamba iliyoshuhudiwa. Tadullu ala imkaniyatin ihya'il mauta, mifano haya inathibitisha kwamba kufufuliwa kwa wale maiti kunawezekana. Waqad sabaqat al-isharatu ila ma ja'alahu Allahu ta'ala min ayati Isa ibn Maryam, na tayari vile vile ilishatajwa pia miongoni mwa miujiza ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mtoto wa Maryam, min ihya'il mauta, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia uwezo wa kuwafufua maiti, wa ikhrajihim min quburihim biidhnillah, na vile vile kuwatoa makaburini, kuwatoa katika makaburi yao kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo alhamdulillah tumeweza pia vile vile kusoma madai ya wale makafiri wanadai kuwa kufufuliwa baada ya kufa hakuna, wamekanusha. Lakini tumeona katika kikao kilichopita kule kubatilishwa kwao katika sheria, na leo tumeona kubatilishwa kwao kwa hisia. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.